Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kuhusu Lulu kufungwa, I don't think that I have anything to say, kwa sababu mahakama iko juu ya kila kitu. Sio kama watu wote wanaelewa hicho kitu. Mahakama iko juu ya kila kitu, mahakama huwa haiingiliwi. Upande wangu mmoja naona kama kuna unafuu kwake. Kwa sababu gani? Ameishi muda mwingi sana kwenye pressure kwamba mimi nina matatizo, nina matatizo, end of the day nitafungwa, nitafanya hivi. Na ilikuwa kesi sio ndogo, kesi ya mauaji. Upande wangu naona kama Mungu amemsaidia upande mmoja, kwa sababu kufunga miaka 2 kwa kesi kama mauaji ni unafuu kwanza, kwa sababu kesi ya mauaji ndio kesi mwisho duniani. Kesi ya mauaji, mahakama imeamua kama ilivyoamua. Upande wangu mimi naona kama kuna ufuu upande wake. Upande wa pili I'm sad kwa sababu jela sio sehemu nzuri. Everybody knows jela sio sehemu nzuri. Mungu amsaidie tu, Mungu ampe wepesi aweze kustamili na kuhimili hiyo hali. Na upande mwingine kama vile nimeona mama kwenye TV anasema sijui Mungu ametenda haki nini. Mimi sidhani kama bado tu ilikuwa inahitaji watu wawe na mabeef. Sawa, mwanae ameondoka, ni ndugu yetu ameondoka, huzuni upo, hiyo ni Mungu. Unanielewa? Ni Mungu aliamua iwe hivyo. Haina haja kuendelea kuwa na mabifu, kusema sijui mimi nimetendewa haki. Hakunaga haki ambayo inaweza kumrudisha Kanumba life. Hamna. Lulu afungwe, Lulu asifungwe, Kanumba hawezi kurudi hai. Kusema tio leo nakumzika mwanangu, sijui Mungu ametenda haki, ni mamangu, ila mimi sidhani kama kuna nafasi tena kuendeleza mabifu, japo tayari bifu ipo. Sababu upande wa Malulu pia mwanae amefungwa, aliyebaki hai. End of the day Lulu atatoka. Akitoka Lulu wataongea vizuri. Akitoka Lulu wataongea vizuri. Sidhani kama wataongea vizuri. Kanumba yupo kwenye mioyo zetu, kwenye akili zetu. Kanumba amekufa kwa wengine, lakini watu karibu tunamkumbuka. Lakini kusema kwamba kufungwa kwa Lulu ndio kunampa yeye unafuu ni uongo, ni uongo. Ni mama aendelee kwa mama. Lulu alikuwa shahidi wakati Kanumba anakufa. Lakini kusema moja kwa moja kama Lulu alimuua Kanumba, mimi siamini hiyo kwamba Lulu ndio alimuua Kanumba, kwa sababu ukweli wanaojua Lulu na marehemu Kanumba. Mimi nimeshauri mama nyamaze tu kwamba amehukumiwa miaka 2 basi atatoka. Na akitoka ukimwona barabarani unafanya unamgonga na gari, unamuua, au unasema ni adui yako maisha. Akitoka mama Lulu mtaongea, mtasalimiana, na wale ni wale, ni kabila moja wale. Dua ina Mungu anaomba kwa mema. Mtu amefungwa unasema nenda kumzika mwanao rasmi, alafu unasema naomba dua. Tuweke peace, jaribu kuweka peace. Yeye ni mama, angalia kuna pande zote mbili. Sidhani kama Lulu alikuwa anaishi kwa maisha yake anasema tamua Kanumba, ni kitu kimetokea kwa bahati mbaya. Toka tulisikia Kanumba na Nigeria na Ghana alivyofariki tu kushina, hakuna mtu aliyesafiri hata kwa utafiti tu. Si Ray, si JB, si Cloud, sio nani. Watu walisahau, walibweteka. Lakini ninavyoangalia Bongo Movie tunakoelekea, tunaelekea kuzuri. Kwa mfano kina Rich wamesha baraza, ni jitihada kubwa tutukomboa. Isipokuwa Watanzania wana tabia moja hivi. Ukifanya vizuri wanakusifia siku 7. Ukiharibu wanakulaumu miaka 7. Okay, ndoa kwanza kufunga ndoa ni jambo la heri, lakini kutafuta kiki kwa kumkejeli Mungu kufunga ndoa, na mimi ninavyoamini kwamba sio kiki, ni ndoa kweli. Unajua kwanza kama ni kiki kuikejeli na kuidhihaki, yani kuikashifu dini ya Kiislamu. Hamwezi kuita mashehe pale, dua imepigwa pale alafu useme ni kiki. Siamini kama ni kiki, mimi naamini ni ndoa kweli. Na kuhusu kumpangia Irene Uwoya kuolewa naye au kumpangia Dogo Janja wewe kumuoa, nitakuwa nimekiuka uhuru wa watu. Wanajua wamenogeshana kiasi gani mpaka amua kuoana. Hiyo ni biashara au business yao. Kufocus kwenye mapenzi ni tabia ya wasichana wengi siku nyingi. Nyingi nitashangaa wakati movie iko juu hawakufocus kwenye mapenzi. Leo tunatafuta njia ya kunusuru Bongo Movie, watafocus kwenye mapenzi. Bon, labda wanaona wamechoka, wanataka kuachia nafasi vizazi vipya wa kike vije. Lakini kusema kwamba ndoa ya Dogo Janja na Irene ni kiki, nitashangaa. Siamini ni kiki, ni ndoa. Ni ndoa wameamua. Kwanza kwenye ndoa ya Kiislamu hamna umri. Ndoa ya Kiislamu, sisi Waislamu kwenye masuala ya ndoa hamna umri. Sababu hata Mtume Muhammad mwenyewe alioa mke mwenye umri mkubwa kuliko yeye. Tuombe tu heri, isipokuwa siku hizi sana sana kwenye mastaa hamna ndoa, kuna mikataba.
Ndoa nyingi za mastaa zinaisha mapema, lakini nawaombea heri. Namshukuru Mungu kwa sababu zote ni kazi zangu na niko busy na kazi. Ingekuwa starehe nisingeweza. Sasa hivi kwa ni kazi ndio nimeweza. Nilikuwa nifanye mazoezi, sifanye mazoezi, leo nafanya video ya nyimbo yetu mpya. Najipanga Mungu, nashukuru Mungu na watu wa movie wakija wananielewa. Siku ambazo niko free ndio tunafanya movie. Siku ambazo pia niko free napenya nafanya madili zangu zingine zingine, watoto wasome waweze kula na wengine. Kwanza kwenda kuishi Kongo leo itani cost, naanza upya. Sina naloelewa tena kuhusu Kongo. Hata current ya pesa za Kongo sijui zinachangiwa vipi, sijui zina thamani gani. I don't know nothing about Congo. Namshukuru Mungu niko vizuri Tanzania. Tanzania wamenipokea vizuri, mambo yanaenda vizuri. Nimeoa, na watoto wangu hapa. Ni kama ndio nyumbani kwangu Tanzania. Tunaenda vizuri sasa hivi na awamu ya tano Rais Magufuli anakuja kwa mambo mengi sawa, na tuna imani kwamba hata sisi kwetu watatokea mambo sawa. Mawaziri wa sasa hivi ni wasikivu kwetu, tukiwahitaji kwenye vikao wanakuja, tunashukuru kwa hilo. Awamu ya tano inatutendea haki.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.